E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na Kajala Masanja. Juma Lokole bwana akaweza kuona ile video ya Kajala Masanja akiwa katika mwonekano mzuri kwelikweli. Watu wanasema ni namba 8, namba 8, figa namba 8. Unaona bwana yo Kajala kiukweli, watu wengi waliweza kumsifia sana. Nimetoka kuletea hii story, watu wengi waliweza kumsifia sana kwamba Kajala shape lake la kwenda na wala haijui Uturuki, hajui njia ya kwenda Uturuki, hajui kuhusiana na madaktari ambao wanahusika na mambo ya surgery, hajawahi kabisa kujihusisha nayo mambo. Yeye kazi yake ni kuingia tu gym na kutengeneza body lake, unaona bwana. Kwa hiyo kwa wale ambao wanaamini kwamba gym waga itengenezi body, inabidi muangalie jamani, mfano kwa Kajala Masanja. Unajua Kajala ni mwanamke mwenye mwili mkubwa. Kwa hiyo maana yake asingelikuwa anafanya mazoezi maana yake huo mwili wake huo ungelikuwa nadhani ni ungelikuwa umeshakuwa mkubwa sana. Huo mwili wake nadhani ungelikuwa umeshakuwa mkubwa sana kwa sababu ana mwili fulani hivi mnene. Kwa hiyo maana yake bila zoezi maana yake huo mwili ungelikuwa ni mkubwa sana, lakini anafanya mazoezi ndio maana body lake limeweza kusimama mpaka sasa hivi liko safi safi. So Juma Lokole kaweza kupost hiyo video kwenye akaunti yake Instagram ya Kajala Masanja akiwa katika muonekano huu anaonyesha shape lake na nini. Nadhani tuiangalie jamani hiyo video, alafu niwasogeze hapa maoni mawili matatu ya watu wanasema nini. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, Juma Lokole tu akaja akasema mtoto wa moto Kajala Masanja, mtoto mtorito Kajala Masanja, anasema Kajala Mayele. Haya bwana, huyu akaja akasema kwamba hivi unajua lakini kama umri unamwacha, anasema kwamba au anajiona bado ni mwari na washwa, anasema kwamba nawashwa nikiwa huku uwanja wa Mkapa sijatoka hadi saa hizi, anasema maana siamini nilichokiona. Okay. Huyu akaja akasema nyinyi naye na umri hamchelewi, ila Zari Boss Lady akifanya mnamsifia kweli kweli, wanafiki nyie. Kwamba huyu hapa inavyoonekana ni timu Zari Boss Lady. So anasema kwamba watu akifanya Zari Boss Lady kuonesha mwili wake huo wanamsifia kweli kweli, Zari mrembo, Zari chombo, sijui nini, lakini akifanya mtu mwingine wanamchamba kweli kweli. So huyu hapa anasema nyie ni wanafiki, nyie ni wanafiki, wanafiki sana. Huyu akaja akasema waulize wakati Zari mzee kuliko hata Kajala Masanja, lakini akifanya Zari wanamsifia kweli kweli, kwa sababu kwamba Zari ndo nani huyo tena jamani? Anasema kwamba naye ni Mtanzania mwenzetu au? So huyu hapa ameweza kumkataa Zari kwa sababu kwamba he Kajala Mayele, anasema nyie Yanga raha sana, kwa sababu kwamba hebu tutolee bibi wa taifa hapa, kwa sababu kwamba kwa Mario ulianza hivi hivi mpaka akamdate Paula. Huyu akaja akasema kwamba demu wake mbaba. Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba kudanga huku jamani, Kwa sababu kwamba msimtafutie mkongo wa watu balaa, anasema kwenye ndoa yake. Huyu akaja akasema kwamba na huo ndio mtaji wake mwaya, biashara matangazo. Huyu akaja akasema kwamba mzazi wa mtu huyu jamani, kwa sababu kwamba lishangazi linatafuta wateja baridi. Eti baridi hii jamani, kwa sababu kwamba kwende huko hana lolote huyo bibi, kwa sababu kwamba wai lakini Kajala Masanja Mayele anasema kwamba du, ila Juma Lokole. Huyu akaja akasema bibi bwana yupo sexy kweli, kwa sababu kwamba Kajala Masanja shape yake kama ng'ombe, kwa sababu kwamba bibi bomba. Kwa sababu kwamba ndio ana miaka mingapi, sina baya, nataka tu nijue. Kwa sababu kwamba Mayala huu ni mtego kaka. Yakaja akasema kwamba ndio alichobakiza, akiamka wowowo halipo atazimia.
Akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema naona uko namtafutia danga bwana, kwa sababu kwamba Lokole leo umepigwa bao mbili. Huyu akaja akasema pia kwamba Mr Champagne, njoo uone chombo yako huko. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba tunakupenda Kajala Masanja sana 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 sana. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba chuma hicho kinawaka. Anasema kwamba kimegoma kabisa kupata kutu. Kwamba Kajala Masanja bwana anawaka kila kukicha. Anagoma, amegoma kabisa kupata kutu. Kwa sababu kwamba kutu what? Huku kwetu kutu tunaita ngage kwa Kirundi. Okay. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba she is a star. Anasema kwamba kiukweli nampenda sana Kajala Masanja. Huyu akaja akasema pia kwamba hivi sister, sio kwa ubaya lakini anasema kwamba hivi kazi yako hasa ni nini? Wanamuuliza Kajala Masanja eti hivi sister, sio kwa ubaya lakini kazi yako hasa ambayo inakuingizia kipato ni nini? Ukitaka huyu akaja akasema kwamba akitaja njoo upate soda, akitaja kazi yake njoo upate soda. So watu wanaamini kwamba Kajala Masanja hana kazi au vipi? Akaja akasema pia kwamba si ndo hiyo jamani ya kuonesha maumbo yake na kutoka na wanaume mbalimbali, au wewe huoni nini? Akaja akasema kwamba huwa anaenda kujiuza usiku kwa sababu kwamba oh, anasemaje? Anasema muulize Kiswahili wewe, mwisho nawe utaambiwa shi. Okay. Akaja akasema kwamba ila Kajala Masanja ni mzuri alafu azeki. Huyu akaja akasema kwamba kamuone live sasa we, anasema kwamba unaangalia tu mavideo ya mafilter Instagram, kamuone live utakimbia. Watu ni wajinga, eti nenda kamuone sasa live. Huyu mwingine pia akaja akasema haswa. Huyu akaja akasema nakwambia utakimbia. Huyu akaja akasema mbona hata live unamuona kabisa kuwa ni mzuri, lakini pia hajazeeka tena. Kuna mabinti wa mwaka 2000 na wa mwaka 2000 ukiwasimamisha naye utadhani wapo sawa.